Ndugu wadau wa mazingira, serikali inatambua na nakupongeza mchango wa sekta binafsi, mashirika yasiyo ya serikali, washirika wa maendeleo na nchi rafiki katika kuunga mkono jitihada za serikali kwenye swala la uhifadhi wa mazingira. Hata hivyo, nitoe wito kwenu, hususani kwa wenye viwanda hapa nchini, kuendelea kuzingatia misingi ya uzalishaji endelevu, matumizi ya mbinu bora za uzalishaji wa teknolojia rafiki kwa mazingira, lakini pia maeneo ya migodini, kuhakikisha kwamba utiririshaji wa maji machafu hauathiri maeneo jirani. Lakini vile vile ni wasihi wadau wote kuongeza juhudi hasa katika kuhamasisha, kukuza uelewa na kujenga uwezo wa jamii na taasisi mbalimbali katika kupambana na uchafuzi wa mazingira kwa kupitia wataalamu wetu tulionao, lakini pia teknolojia rahisi na rasilimali fedha tulionayo iliyotengwa kwa ajili ya kudhibiti na kuboresha mazingira. Wizara ya Fedha na Mipango ihakikishe mpango kabambe na usimamizi wa hifadhi ya mazingira unakuwa ni sehemu ya vipaumbele vya bajeti kwa kila mwaka kwa kipindi chote cha utekelezaji wake katika miaka 10 ijayo. 2, wizara zote za kisekta, mamlaka za serikali za mitaa zihakikishe mpango kabambe wa hifadhi na usimamizi wa mazingira unajumuisha katika mipango ya bajeti zao, sambamba na kufanya ufuatiliaji wa mara kwa mara na kuwasilisha taarifa za utekelezaji Ofisi ya Makamu wa Rais. 3, kila mamlaka ya serikali za mitaa, nikiwa namaanisha kuanzia ngazi za mikoa, halmashauri za wilaya, kata na vijiji mpaka vitongojini, ihakikishe maeneo yote yaliyoratibiwa, yaliyoharibiwa yanarejeshwa kwa kupandwa miti. 4, kila mamlaka ya serikali za mitaa ihakikishe inatekeleza vema programu ya kitaifa ya upandaji miti milioni 1.5 ili kuhakikisha nchi yetu inakuwa ya kijani. 5, wizara, taasisi, mashirika ya serikali na binafsi yanayotumia nishati ya kuni na mkaa kwa ajili ya kupikia au shughuli nyingine za uzalishaji zianze kutumia nishati mbadala badala ya kuendelea kutumia kuni ambayo inazaba mazingira yetu. 6, kila mamlaka ya serikali za mitaa ihakikishe matukio ya uchomaji moto yanadhibitiwa mara moja. 7, taasisi za utafiti na vyuo vya elimu ya juu ziendelee kufanya tafiti za nishati mbadala ili kuondokana na utegemezi wa nishati ya kuni na mkaa kwa kupikia. 8, kila mamlaka ya serikali za mitaa kuweka utaratibu wa kuhakikisha taka zinatenganishwa na zinakusanywa pamoja na kupelekwa eneo la kuchoma. Lakini 9, mamlaka hizo hizo na zile ambazo zinahusika na usimamizi wa mifereji ya maji ya mvua mijini ikiwemo na halmashauri za wilaya, majiji na manispaa, kuhakikisha kwamba mifereji hiyo inasafishwa mara kwa mara ili kupunguza mirundikano ya takataka na kuanzisha mafuriko kwenye miji yetu bila sababu yoyote ile. 10, kila mamlaka ya serikali za mitaa ihakikishe maeneo yaliyotengwa kwa matumizi ya misitu ya mijini katika mamlaka zao hayabadilishi matumizi wala kuvamiwa na yaendelee kuhifadhiwa, iwe ndio maeneo yatakayoleta hewa safi kwenye maeneo yetu. 11, sekta zinazohusika zihakikishe kuwa ardhi na uoto hususani asili katika vyanzo vya maji, vilima na milima yote iliyo katika maeneo yao inalindwa na kuhifadhiwa ili kuzuia mmomonyoko wa udongo na kukauka kwa vyanzo hivyo vya maji na kuporomoka kwa milima hiyo, kama vile milima iliyozunguka hapa Dodoma, yote iweze kuhifadhiwa. Agizo la 12, sekta zinazohusika na usimamizi wa shughuli za umwagiliaji mashamba zihakikishe kwa matumizi sahihi ya maji yenyewe Yenye kuzingatia uhifadhi na ulinzi wa mazingira yanaratibiwa vizuri na kusimamiwa kikamilifu bila kuharibu na kusababisha maporomoko na mafuriko kwenye maeneo jirani. Agizo la 13, taasisi na utafiti wa vyuo vya elimu ya juu, endeleeni kufanya tafiti kuhusu kuzuia na kudhibiti kuenea kwa viumbe vamizi vinavyochangia uharibifu wa mazingira hapa nchini. Lakini 14, mamlaka zinazohusika na usimamizi wa hifadhi ya wanyamapori kudhibiti matukio ya ajali za barabarani kwa wanyamapori. Na agizo la mwisho la 15, mamlaka zinazosimamia hifadhi za wanyamapori pamoja na mamlaka zingine kuhakikisha kwamba zinadhibiti shughuli za binadamu pamoja na uvamizi katika maeneo ya mapito ya wanyamapori au shoroba ili kupunguza uharibifu wa mazao, mali na vifo kwa binadamu na kupoteza maisha kutokana na kuwepo kwa mwingiliano wa wanyama na binadamu. Haya yote niliyoagiza yatekelezwe kikamilifu.